Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe ambao huu ujumbe bwana, ukiusoma kwa makini utagundua Harmonize anasema bwana amewajibu wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba sasa hivi Harmonize ameshikwa sana na mapenzi. Harmonize sasa hivi ameshikwa sana na mapenzi. Harmonize sasa hivi kwa Kajala Masanja hafurukuti, haoni baya wala zuri. Na watu wengine wanasema kwamba Harmonize ameshindwa hata kuwa sasa hivi anasupport vijana wake wanatoa album, lakini yeye asupport, yuko busy na mapenzi. Vijana wake wanatoa video kama Kili na ilikuwa ni Kili na Ibra wametoa video, lakini Harmonize hata support. Ibra alitoa albamu yake, Harmonize hata support sana, unajua ana support mdogo mdogo sana na nini. So na bado wale ni wasanii wadogo ambao wanahitaji support yake. So watu wakawa wanasema hiyo yote ni kwa sababu mapenzi yamemtia ukipofu, haoni tena thamani ya kuposti wale vijana wake ili na wao waweze kukua. Kina Angela wako pale, watu wanasema hawajakuwa wakubwa, lakini vile vile Angela anaumwa, anashindwa kupelekwa India kama ambavyo aliahidi mwanzo. Lakini Angela alifanya interview na kusema kuna daktari ambaye alitafutiwa na yule daktari akasema wacha endelee kumtibu, ikishindikana ndo atatoa sasa ile ruksa kwenda, atamwambia aende India. Lakini kwa sasa hivi anasema yuko kwenye matibabu na daktari wa hapa hapa nyumbani ambaye alisema yeye pia anaweza akamrudisha Angela kwenye afya yake tu salama. Kwa hiyo ndo hivyo, nadhani wale watu ambao wanahisi kwamba Harmonize hataki kumpeleka India ni kutokana na yule daktari anayosema kwamba hata yeye pia anaweza kulifanikisha hilo jambo na likakaa tu sawa. So hapa Harmonize ameweza kuwajibu wale wote ambao wanasema amewaacha akina Kira, akina Chido, akina Ibra, akina Angela, amewaacha akiwa bado wadogo sana. Kama vile Bata amepata watoto alafu amewatelekeza watoto wakiwa bado ni wachache sana, wakiwa bado wanataka msaada wa mama. Kwa hapa watoto wanahitaji msaada wa baba, lakini baba ndo hivyo katekwa na mapenzi. Harmonize anasema hivi, Konde Gang, it's your number one record label now. Anasema you guys are married. Kwamba bwana Konde Gang ni record label namba 1 kwa sasa. Anasema nyie watu mmelifanikisha hilo. Anasema ni wakati wa wasanii kuendelea kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kutuonesha walichonacho. Unaona bwana, anasema atakayepatia nitampongeza kama msanii mwenzangu, na atakayekosea nitamshauri kama msanii mwenzangu na brother. Anasema kwamba usitegemee kuona content za wasanii wa Konde Gang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Anasema kwa sababu wote kwa sasa hivi ni masuperstars. Anasema it's time now to shine. Kwa maana yake hapo ukisoma ujumbe vizuri, ukiuelewa vizuri, ni kwamba anasema sasa hivi ni wakati wa wasanii kuendelea kuimarisha mashabiki zao wenyewe na kuonesha kile walichonacho. Atakayepatia atampongeza na atakayekosea atamshauri kama brother. Anasema usitegemee kuona content za wasanii wa Konde Gang kama ilivyokuwa mwanzo wakiwa wanaanza. Kwa sasa baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema labda kama ni wakubwa kiumri sawa. Mwingine akaja akasema Harmonize anasema Konde Gang ndio record label number 1 na kubwa kwa sasa. Lakini pia anasema msitegemee kuwaona wasanii wa Konde Gang kama mlivyokuwa mnawaona mwanzo. Sasa hivi ni wasanii wakubwa sana. Huyu akaja akasema huyu Harmonize makiki ndo anachokijua kwa sasa. Kwani yeye hajui kuwa WCB ndo record label kubwa Tanzania na Afrika nzima? Au anajisaulisha tu? Hapo kwenye kusema record label number 1 kwa sasa ni Konde Gang, lakini hajasema ni wapi, Afrika, Dar es Salaam, Tanzania, duniani. Yeye amesema tu kwamba sasa hivi ni number 1 record label. Ni number 1 record label. Mwingine akasema kwamba anasema kwamba siaseme kama hana hela ya kuwapromoti jinga hilo, kwa sababu kwamba hela anazo hadi kumnunulia Kajala nje mbili.
Kwa sababu kwamba mwamba asafiri nayo basi kama ni yake. Okay, kwamba hizo renji ambazo Harmonize amemnunulia Kajala Masanja eti asafiri nazo kama ni zake. Mwingine akaja akasema kwamba sio yeye, ni bangi jamani. Kwa sababu kwamba anawaambia watu wa Mtwara tu peke yake, sisi hatuhusu. Kwa sababu kwamba labda ukubwa wa jengo, kwa sababu kwamba bangi zikiendelea kupigwa ziendelee kupigwa marufuku. Kwa sababu kwamba ameanza kuvuta bangi na hela ya chakula. Sasa ndio maana anachanganyikiwa. Eti ameanza kuvuta bangi na hela ya chakula. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe anawatambia Insta mtaani shughuli. Mwingine akaja akasema vizuri sana, kujiamini ndo inavyotakiwa. Kila mwanamuziki apambane kujitoa mwenyewe. Anasema good example. Kwa sababu kwamba huyu mpuuzi kweli, ukubwa uko wapi wakati anaendekeza mapenzi kuliko kusupport wasanii wake? Kwa sababu kwamba wakubwa kivipi sasa, yani sijaelewa. Kwa sababu kwamba kashavuta bangi, anaandika kama vile Jay-Z yupo katika studio yake. Mwingine akaja akasema shikamo bangi. Sasa kwamba mpokonyeni simu huyo kachanganyikiwa. Kwa sababu kwamba mwambie amke atakojoa asije akalimwaga kitandani bure, maana anaota mchana. Kwa sababu kwamba sijui Angela kafia wapi maskini da, maana yule ndo msanii pekee angefanya record label iwe number 1 kama anavyosema, ila Kijeba ndo yupo busy na Nyanya Kajala. Kwa sababu kwamba hawa ndo wanasababisha tunaotumia mmea tuonekane hamnazo. Kwa sababu kwamba ni kiki ngoma inatoka leo imebuma, so anafanya hivi kubosti. Mwingine akaja akasema kwamba zikiongea bangi Kwa sababu kila mtu ana mawazo yake jamani, mimi nimeona yuko sahihi tu. Kwa sababu kwamba hapo kashavuta mmea, anasema kachanganyikiwa, kachanganya na tumbaku ya Chunya ndio imemvuruga akili kabisa yani. Subscribe kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Ciao.